Sasa anayetuwezesha ni nani? Mtanisaidia, nani atuwezesha? Bwana John Pombe Magufuli katuletea njia, mbinu mbalimbali za kuweza kutupatia mikopo ili tuweze kuinuka na sisi ambao tuko chini. Usione unene, unene hamna pesa, lakini kwa kuleta hiyo mikopo imetuwezesha tuongeze kuwa wembamba sasa. Unaona? Manake hiyo mikopo imetusaidia na mkuu wa wilaya ametupa TAF. Mama Sara asante, rais wetu asante, na viongozi wote wameshiriki katika shughuli hii tunawashukuru sana kwa kutuwezesha na kutufanya tujulikane. Maanake walemavu wana tatizo moja, huwa tunajidharau, tunafikiri hatuwezi, lakini serikali imetutambua, imejua kuwa wapo watu ambao wenye ulemavu na imetusaidia kupata mikopo ili tuweze na sisi tukaonekana miongoni mwa watu kama watu wengine. Maanake utakuta kwamba kwa nje labda mlemavu anaonekana hana maana, kumbe akili anaweza kufanya shughuli nyingi, hata kodi akalipa, kwa sababu anasema mlemavu bwana halipi kodi. Sio kweli. Mlemavu ambaye anafanikiwa analipa kodi na anajenga nchi pia. Kwa hiyo kazi zote tunaweza kufanya pamoja, tukashikana, tukaweza kwenda mbele pamoja. Mimi nawashukuru sana. Tunakaribisha sasa kwenye mabanda yetu, kwa sababu sisi chakula tutakitengeneza ni tofauti kidogo na mkondo wa shughuli zinazofanyika kwa kawaida. Kwa mfano tuna jam ya pilipili, nafikiri hamjawahi kuisikia jam ya pilipili. Ukila ugali nayo huachi, unataka uendelee. Kisha kuna vitu vingine vizuri vizuri, kuna tumetengeneza pale kwenye banda letu, tunawakaribisha. Tumeleta mfano tu, lakini tunapokea oda na kama ukitaka tunakufikishia pia. Kitu kingine tumetengeneza, mmesikia sana apple cider vinegar. Sisi tunatengeneza pineapple cider vinegar ambayo ni bora zaidi kidogo, kwa sababu pineapple zipo Tanzania, pineapple zimejaa kibao. Ukienda barabara ya Bagamoyo pale mwenyewe una kinai, lakini apple shida kupata, lakini pineapple ipo. Kwa hiyo kwa nini tusitengeneze ya kwetu wenyewe? Kwa hiyo ndio maana nasema tunaweza. Asante kutuwezesha.